Jina naitwa Fikiri Abel Karobelo, mtaalamu wa kilimo katika kampuni ya mbegu inayoitwa Corteva AgriScience. Ni kampuni inayojishughulisha na uzalishaji wa mbegu chotara za mahindi pamoja na viuatilifu. Kampuni ya Corteva tumebahatika kuja na teknolojia ya mbegu inayokomaa kwa muda mfupi kabisa inaitwa Pana 3 M05 au Jet. Hii ni mbegu ambayo ni mpya ambayo tumeizalisha kwa ajili ya kuendana na mazingira ya sasa, kwamba kama tunavyojua wote kwamba tuna changamoto ya mvua. Sasa hii hapa Pana 3 M05 inakomaa kwa muda mfupi sana. Kama nilivyotangulia kusema kwamba inakomaa kwa siku 75 mpaka 80 na ina mavuno ya kutosha. Wastani wa mavuno ni magunia 25 mpaka 30 kwa ekari. Lakini pia inachomeka na inakoboleka vizuri, inavumilia magonjwa kama unavyoona kwamba licha ya baridi iliyotokea hapa Arusha, lakini bado iko stable, haina magonjwa au madhara yoyote ambayo yameweza kutokea hapa. Kwa hiyo kupitia hii mbegu tunaamini kwamba wakulima mahali popote ambao wanakaa kwenye maeneo ambao hawana uhakika wa mvua, mvua chache, waje hapa kuchukua hii mbegu ya Pana 3 M05 kwa sababu ni mkombozi. Atapata mavuno ya kutosha ambayo itamwezesha kupata ziada ya kufanya shughuli zingine za kimaendeleo. Na tunaamini kupitia teknolojia hii ambayo tumeileta hii, hamna mahali popote utakapoenda kuipata isipokuwa tu katika kampuni yetu ya Corteva AgriScience. Na tunaamini ya kwamba mkulima yeyote atakayokuwa amebahatika kupata hii atakuwa au kupanda hii mbegu atakuwa shuhuda halisi wa hii teknolojia na hatajutia, na atapata thamani ya ile shilingi yake ambayo atakuwa ameiwekeza katika kilimo. Kama tunavyojua kwamba sasa hivi kilimo ni ajira, kilimo ni biashara. Hivyo basi wakulima wote ambao wanakaa katika maeneo ambapo hawana uhakika wa mvua wafanye hima kuja kuchukua hii mbegu ya Pana 3 M05. Asante sana.